Bara la Afrika limepokea ufadhili wa kila aina kutoka mataifa ya kigeni yakiwemo ya Ulaya. Kwa Kenya, Umoja wa Ulaya ndiye mfadhili mkubwa wa miradi ya maendeleo ukizingatia nguzo nne kuu maarufu Big Four Agenda. Ufadhili huu unasaidia nchi kusawazisha hali katika eneo la kaskazini linalopambana na ukame na athari za kiangazi cha muda mrefu. Nguzo ya afya ni sehemu muhimu ya maendeleo, kwani wakazi wakiumwa utendakazi unaathirika. Baadhi ya wafadhili wamekuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali za kaunti kusambaza huduma za afya.
Kabla kaunti ijakuwa in place, idadi ya ukimwi ilikuwa imeenda juu Turkana County, lakini vile tulishirikiana na partners ambayo tunafanya kazi hapa Turkana, tuliweza kuwaelimisha na pia kuinsist kuwa watu wakiwa positive wameze hizo ARVs na pia wajiprotect. Tuliona hiyo kiwango preference ya HIV ilikuja chini sana mpaka 3% na kitambo ilikuwa 6.7%.
Miradi ya maji nayo pia imepata ufadhili kwa kiasi kikubwa kupitia mashirika ya kimataifa na wafadhili. Uhaba wa maji umekuwa ukiwatatiza baadhi ya wakazi wa eneo la kaskazini mwa nchi na wafadhili wamekuwa waokozi.
Kitambo watoto walikuwa wanaenda huko kwa laga muda mrefu sana, lakini kwa vile sahii maji imekuwa karibu, ako na raha saa hizi ya kunywa maji mahali hapa karibu. UNICEF. Serikali ya kaunti baada ya kutusaidia yoyote, kwa vile hii kampuni tu ambaye anatusaidia kwa vile amekuwa pamoja na ni ya government ya kaunti.
Baadhi ya wafadhili wanajikita katika harakati za kuchimba visima ili kuhakikisha wakazi wana maji ya kilimo na kujitosheleza kwa chakula. Kilimo hicho kimeinua hali za maisha na afya ya wakazi.
Bayer Fund imetuchimbia maji. Kwa hivyo sisi tunapata maji ya kukunywa na tunapata maji ya kunyunyizia kwa mimea zetu. Na hata maji haya, kwa sababu maji ni uhai, hata saa zingine tunasaidia wale watu ambao hawana mashamba hapa hivi, wanakunywa, na pia saa zingine hata mambo ya mifugo yao, tukiona mifugo imeumia tunawapatia kidogo, inawasaidia. Kwa hivyo ukame iko, mvua hakuna, maji hakuna, lakini sisi tuko afadhali kwa sababu tuko na maji yetu tunakunywa, na ingine tunaweka kwa mimea yetu, na hata mifugo inakunywa.
Wiki chache zilizopita, Wizara ya Afya ya Kenya ilitangaza mpango maalum wa kuwachanja watoto ili kuimarisha vita dhidi ya malaria. Chanjo hiyo imepata ufadhili wa kigeni. Je, washirika hao wana mchango muhimu?
Jawabu ni ndio, kwa sababu hiyo pesa yote imetoka nchi za nje. Kuna nchi nyingi za Afrika ambao sahii wanaomba wanahitaji kupata hiyo chanjo ya malaria vaccine. Ndio unaona hawa wafadhili wanaitwa Gavi wamekubali kutoa kiwango fulani ya gharama ya kuleta hiyo vaccine katika nchi za Afrika na Kenya pia.
Ni dhahiri kuwa wafadhili ni kiungo muhimu katika ajenda yoyote ya maendeleo ya serikali.